Mwenyekiti wa Kamati ya Ardhi, Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Timotheo Mnzava aje ahitimishe hoja yake.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, katika kuhitimisha hoja yetu, tuwashukuru sana waheshimiwa wabunge wote waliopata nafasi ya kuchangia. Wabunge karibu takriban 22 wamechangia hoja za leo, na katika hao wabunge 12 wamegusa taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii. Waheshimiwa wabunge, tunawashukuru sana. Mheshimiwa Spika, bahati nzuri sehemu kubwa ya michango iliyotolewa na waheshimiwa wabunge imeendelea kusisitiza mambo ambayo kwa ujumla wake ndio tumeyaweka kwenye maazimio ya kamati. Kwa upande wa Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Spika, kuna mambo makubwa manne yamesemwa. Moja ni utaratibu, tunakubaliana na waheshimiwa wabunge na tunashukuru wamelisema wenyewe pia vizuri sana kwamba shughuli za uhifadhi kwa mfano kwa asili yake zina namna kidogo ya tofauti. Ukisema taasisi zikae kwa kutegemea OC kutoka serikalini, ikichelewa ni changamoto. Kwa hiyo tumeweka azimio lile na tunashukuru kwamba waheshimiwa wabunge wameonyesha kuliunga mkono. Lakini Mheshimiwa Spika, tunashukuru sana, tunapongeza Mheshimiwa Rais. Amefanya kazi nzuri sana. Mafanikio makubwa tunaona kwenye sekta ya utalii, haisupport ongezeko la utalii, la watalii wanaoongezeka. Ndio maana tumesema ni vizuri tuweke azimio hili kuhakikisha kwamba taasisi zetu na wizara na serikali kwa ujumla inaendelea kufanya ukarabati wa miundombinu ili iendelee kufaa kwenye maeneo yetu na watalii waendelee kufurahia kutembelea maeneo yetu. Mheshimiwa Spika, limezungumzwa jambo la mazao mapya ya utalii, amesema vizuri Mheshimiwa Lulida na Mheshimiwa Waziri amesema, na kwa taarifa pia tumeweka azimio la kutaka serikali kuendelea kuvigundua lakini kuendelea kuvitangaza vivutio vyetu. Tunaamini serikali ikitekeleza azimio hilo, mipango na ndoto na matamanio haya ya Waheshimiwa Bunge yatakuwa yamefikiwa. Liko moja, Mheshimiwa Spika, hili la hoteli limesemwa vizuri. Tumeweka azimio kwa namna tulioweka, tunashukuru kwamba Bunge ameunga mkono kwa sababu jambo hili ni la kisheria, lina taratibu zake. Pamoja na kwamba tunahitaji hoteli zirudi serikalini, lakini pia hatuhitaji kuingiza nchi kwenye changamoto ya kisheria. Kwa hiyo tunaamini likitekelezwa azimio kwa namna tulivyoliweka kwenye taarifa yetu, tutakuwa tumeisaidia serikali, tutakuwa tumeisaidia nchi kwenye kutatua changamoto hii ya maradhi. Kwa upande wa sekta ya ardhi, Mheshimiwa Spika, jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Bunge wamelichangia ambao pia kwa taarifa yetu limeonyeshwa ni migogoro ya ardhi. Na sisi kama kamati, Mheshimiwa Spika, tunajua suluhisho pekee la migogoro ya ardhi, moja ni kuwa na mfumo wa kumanage ardhi ya nchi yetu. Kwamba leo mtu popote alipo akitaka kiwanja, akitaka eneo, anajua kwamba nikiingia hapa anajua hiki ni kiwanja cha mtu au hiki hakina mtu. Management ya ardhi ikiwa kwenye mfumo ni rahisi kuzuia migogoro ya ardhi, kwa sababu ni rahisi kuzuia kutoa viwanja kwa mtu zaidi ya mmoja, lakini pia na mambo ya namna hiyo. Lakini pia eneo jingine la kusaidia kupunguza migogoro ya ardhi, Mheshimiwa Spika, ni kwenye kupanga mipango ya matumizi ya ardhi kwenye maeneo yetu, hasa kwenye maeneo ya ardhi ya vijijini. Na Mheshimiwa Spika, ziko tafiti nyingi zinaonyesha hivyo kwamba moja ya njia ya kutatua changamoto ya migogoro ya ardhi hasa kwenye maeneo ya vijijini ni kupanga mipango ya matumizi ya ardhi. Ndio maana kwenye taarifa yetu, Mheshimiwa Spika, tumetolea mkazo na msisitizo sana kwenye jambo hili na tumeweka azimio, na tunaamini kama serikali ikitimiza na ikitekeleza azimio hili itatusaidia sana kupunguza changamoto tulionayo kwenye migogoro ya ardhi. Mheshimiwa Spika, katika kuhitimisha, naomba nitumie fursa hii kukushukuru sana wewe kwa namna unavyotuongoza kwenye bunge lako tukufu. Lakini Mheshimiwa Spika, sisi wenye viti, lakini waheshimiwa wabunge wote, kwa kweli tunajifunza mengi sana kwako na tunanufaika sana na uongozi wako. Lakini kipekee na mimi niungane na wengine wote, mwisho lakini sio kwa umuhimu, kuendelea kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tunasherehekea mafanikio makubwa kwenye sekta ya utalii, kama nilivyosema huwezi kumtoa Mheshimiwa Rais. Na naamini kwa hili na mengine mengi makubwa yafanywa kwenye nchi yetu, ndio maana Chama cha Mapinduzi kilimpitisha kwa kauli moja kuwa mgombea wa nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Kadhalika tumpongeze Daktari Balozi Emmanuel Nchimbi kwa kuteuliwa kuwa mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi, lakini Dr. Hussein Mwinyi kwa kuteuliwa kuwa mgombea wa urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi. Tunaamini kwa kazi kubwa na nzuri zinazofanywa na serikali zetu, viongozi hawa wanastahili kuchaguliwa tena kupata nafasi ya kuiongoza nchi yetu. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, niendelee kuwashukuru waheshimiwa wabunge kwa kupokea na kujadili taarifa yetu. Sasa Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asanteni sana. Na sasa nitawahoji waheshimiwa wabunge wanaoafiki hoja ya mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge, Ardhi, Maliasili na Utalii kuhusu taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka 2024 waseme ndio.
Wasioafiki waseme sio. Wote mmeafiki. Asanteni sana. Asanteni sana. Sasa nimwite mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira, Mheshimiwa Jackson Kiswaga aje ahitimishe hoja yake.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru kwa kunipa fursa ya kuja kuhitimisha hoja ambayo tulileta mezani leo mapema. Kwanza ni washukuru watu wote waliochangia. Nilikuwa nafuatilia michango katika wachangiaji wote tangu tumeanza kamati. Kamati yangu ya maji na mazingira ndio imepata wachangiaji wengi zaidi. Imepata wachangiaji jumla wachangiaji 15. Inaonyesha umuhimu wa kamati hii ya maji na mazingira kwa Watanzania. Mambo mengi yamezungumzwa. Kwanza na mimi nianze kumshukuru sana Rais kwa kupitishwa, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupitishwa na Chama chetu cha Mapinduzi kwa mgombea wa urais kupitia Chama chetu cha Mapinduzi, lakini mwenza wake Dr. Nchimbi na makamu wetu mwenyekiti Mheshimiwa Wasira pamoja na Mwinyi pale Zanzibar kuwa rais kupitia CCM katika eneo lile la Zanzibar. Lakini pia ni washukuru mawaziri wangu wawili. Kwanza kwa kukubaliana na hoja za kamati, lakini kipekee sana nimshukuru sana Dr. Masauni. Amekuwa mgeni, ana wiki chache, lakini amekubaliana na mambo yote na ameelewa kamati inataka nini kwa muda mfupi sana. Dr. Masauni, nakushukuru sana engineer kwa kuielewa kamati na kujua inataka nini kwa maslahi mapana zaidi ya nchi yetu ya Tanzania, lakini na wa mustakabali mzima wa mazingira yetu. Tunao mawaziri wawili ambao ni wasikivu sana, wenye heshima na wanyenyekevu na watii kwa kamati. Tuwa tunasigana, lakini mwisho tunafika tunaelewana, mambo yanakwenda vizuri. Sasa nije kwenye hoja. Yamezungumzwa mambo mengi lakini kwa sababu ya muda ambao tumepewa tutakwenda kuyafupisha. Kikubwa ambacho kimezungumziwa ulipaji madeni kwenye miradi yetu ambayo inaendelea nchini. Wizara ya Maji inatekeleza miradi ipatayo 1342 kwa kipindi cha miaka miwili imetekeleza miradi hiyo. Ni miradi mingi, ukijumlisha kwa pamoja fedha zake zinafika kwenye trilioni na zaidi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kazi kubwa ambayo inafanywa na Wizara ya Maji. Sasa kwa miradi hii yote ingewezekana ni ngumu wakati mwingine kuwa na resources ya kutosha kuweza kukabiliana na kulipa madeni katika miradi hii yote. Kwa mfano kwenye RUWASA peke yake kuna miradi 1095 ambayo miradi 247 imekamilika, lakini kwenye miji miradi 218 na 68 imekamilika. Kwa hiyo ni miradi mingi, kwa hiyo inahitaji fedha nyingi. Sasa kwenye eneo hilo tunachoiomba serikali kwa kweli pamoja na nia nzuri ya kuendelea kuwapatia maji wananchi, ni muhimu sasa serikali ikaona umuhimu na tumuombe waziri wetu wa fedha kama alivyoaminiwa na rais kuitafutia serikali fedha, basi hata ile eneo la maji basi huku tunakokwenda atutafutie fedha ili angalau tukwamue miradi kadhaa ambayo bado haijaweza kulipiwa. Lakini tumezungumzia swala la mamlaka, NEMC kwa mamlaka, si tamaa ya kamati, hapana. Tumejaribu kuangalia kwa mapana yake namna mazingira yanavyosimamiwa, lakini tukajaribu kuangalia hata wenzetu wanaotuzunguka nchi za jirani, hata Zanzibar hapo, lakini pia matakwa wakati mwingine ya wale ambao tunawashirikiana nao, hawa ambao tunaita pengine wafadhili wanatamani sana kuona tuna taasisi imara zenye nguvu, na wanapenda zaidi wakati mwingine kufanya kazi moja kwa moja na hizi taasisi kuliko wizara. Tumeiona hiyo mara nyingi. Kwa hiyo tulitamani sana tuwe na hii taasisi ambayo ni imara, ambayo pia inaweza kuaccess fedha ambazo ziko huko duniani na zipo zinatakiwa. Lakini pia tukiangalia kwenye kituo cha usimamizi wa biashara ya carbon, nacho kinatakiwa kitungiwe sheria. Kikiwa na sheria ni rahisi hata wale wanaokuja kuona ni taasisi ambayo inaeleweka, ni taasisi ambayo inatambulika pia na serikali. Lakini pia kwenye eneo la uchumi wa buluu ni eneo kubwa ambalo serikali inaweza kupata fedha nyingi. Kuna mambo mengi yanaweza kufanyika, kuna madini kwenye bahari kule, kuna mazao ya mwani na mengine yote, lakini kuna uvuvi kwenye bahari kuu, na kule nako tukiwa na chombo imara ambacho kinaweza kusimamia Nchi hii tutakuwa na athari nyingi za kuweza kupata fedha za kukwamua shughuli zetu nyingi za maendeleo. Lakini tumezungumzia masuala mengine ambayo wenzangu hapa wamezungumzia kwenye upande wa mazingira. Tumezungumzia kuwa yani kushirikiana katika kupanga miji. Kwa mfano unakuta kwamba miji inafanyiwa mipango, lakini hawaweki mpango wa kuhakikisha kwamba mabomba ya maji, maji safi, mabomba ya maji taka yanapita. Kwa hiyo tukasema kwamba ni vizuri sasa wakati tunaweka mipango miji wenzetu waweze kushirikiana, Wizara ya Maji, TAMISEMI, watu wa mipango miji, ili waende pamoja, ili tusiwe na sababu wakati mwingine ya kuendelea kuharibu mipango miji, kuharibu pia miundombinu ambayo tayari imeshawekwa. Kwa hiyo tukasema jambo la ushirikiano ni jambo muhimu. Yapo mengi yamezungumzwa, lakini niseme kwamba niunge mkono hoja zote ambazo pia zimetolewa na wenzangu, ziko nyingi, na kwa kuwa wenzetu katika serikali wamesema wamepokea, basi waende wakafanyie kazi ili tuwapatie Watanzania mazingira mazuri, lakini pia tuwape maji kwa uhakika. Baada ya kusema hayo machache, naomba kutoa hoja. Asante sana.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asanteni sana. Mwenyekiti, asante sana. Sasa nitawahoji. Asante sana. Waheshimiwa wabunge wanaoafiki hoja ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira kuhusu taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka 2024 waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Wote mmeafiki. Asante sana. Waheshimiwa wabunge, baada ya taarifa mbili hizi za kamati na kuwahoji yale ambayo kamati imeyasema kwenye taarifa hizi, hakuna mbunge ama upande wa serikali ambaye amependekeza marekebisho yoyote kwenye azimio lolote ama kwenye mapendekezo yoyote yaliyokuwepo awali na sasa kwenye azimio lolote. Sasa kwa muktadha huo, taarifa hizi mbili na mambo yote yaliyoandikwa humo ndani, hasa yale ambayo yalikuwa yamesemwa na wenye viti kwenye zile taarifa kwamba bunge linaazimia, yale mwanzo yalikuwa mapendekezo, sasa ni maamuzi ya bunge, na yakishakuwa maamuzi ya bunge, kwa kuwa ni maazimio, ni maagizo kwa serikali. Kwa hivyo nitumie fursa hii kuwashukuru sana mawaziri ambao wamepata nafasi ya kueleza namna ambavyo wamepokea maagizo haya ambayo bunge limeyatoa, na tunaamini kwamba mtaenda kuyafanyia kazi kwa kadri walivyopendekeza. Na nimeipitia taarifa ya kamati mojawapo, nimepitia taarifa zote, lakini kamati mojawapo imeweka na tarehe kabisa, na sikusikia upande wa serikali ukisema pengine zile tarehe zimekaa kwa sura ambayo halitawezekana. Kwa hivyo naamini na yale nayo mmeyaona na tarehe ambazo kamati imesema mmeziona. Kwa hivyo mkayafanyie kazi yale maazimio ya bunge kwa namna hiyo, ili kamati imeweka ile tarehe maalum kabisa ili iweze kuyapitia hayo kabla ya kuanza vile vikao vingine vinavyokuja. Waheshimiwa wabunge, baada ya kuishukuru serikali kwa hayo ambayo wametoa ufafanuzi hapa, niwashukuru pia kwa ushirikiano. Hakuna taarifa ambayo kamati imeonyesha kwamba pengine walihitaji kukutana na upande wa serikali kwa ufafanuzi wa hoja fulani au kukubaliana jambo fulani wakapata changamoto. Kwa hivyo niwashukuru sana kwa ushirikiano upande wa serikali, mawaziri, naibu mawaziri, tunawashukuru sana. Asanteni sana. Lakini wakati huo huo niwashukuru waheshimiwa wenye viti na makamu wenye viti kwa kweli kwa kufanya kazi hii nzuri ya kuzisimamia kamati hizi pamoja na wajumbe wa kamati hizi. Asanteni sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya kwa niaba ya bunge lote.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watches as unthinkable happen.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Media, thamani kwa wote.